Jamaa, mimi ni bulanda huko Migori ni noma. Wewe unasikia sasa tunabanja ati kuna bridge fulani huko Migori. Mafedi mpata nini? Bomu ilikuwa imewekwa chini ya bridge. Alafu juu ya area nambari 1 anafaa kwenda huko tour. Alafu ikabaki ni aje? Kibomu kipatikana chini ya bridge mjamaa. Hizi ni bulanda wewe. Sasa hivi baki hii mafedi wa DCI wa ITPO wapelekwe hiyo area kuchukua rada ni gani? Alafu bado wase wa bomb squad pia wapelekwe hiyo area kuangalia rada ile bomb ni gani. Mimi naomba ni bulanda. Hey.
So guys, huko Migori rais alikuwa anaenda huko tour. And tell me why the police have just discovered a bomb. A bomb! Sisi tunataka apunguze budget ya security. Nyinyi mnataka tu waongeze bomb. Wakenya mnatoa wapi bomb? Kwanza imefichwa chini ya bridge. Kai, tuko na maassassin. Bomb chini ya bridge yenye rais anafaa kuja apite. Na kula maisha na adabu. Hapa tu ni burudani. Hey. Bomb. No. I just can't believe it's Kenya. Hey, hatuwezi kuwa tumejaa hivyo. Tumejaa hivyo. Anyway. Anyway, one time trend the song. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana. Namwacha. Guy.
We've got some shocking news now. The police in Migori have discovered a bomb explosive under a bridge where President William Ruto was supposed to come and inspect as he was touring the area of Migori tomorrow. Now, of course, the area of the bridge has been cordoned and the bomb squad unit is there and they are trying to detonate that bomb, that explosive. We are yet to know what was really the motive of this bomb being planted there. Stay tuned.
Inasemekana kwamba kuna kabomu kamepatikana chini ya bridge kule Migori. Na inasemekana kwamba president ilikuwa atua hiyo area. Unajua before president aje mahali, that place is combed by intelligence mbaya sana. Njia zenye atatumia, place yenye ataenda, lazima intelligence wafike pale mapema 1 week or 2 weeks before, waangalie na wahakikishe that place is safe for the president to visit. Kuna explosive imepatikana. Hii nimepata pale page ya Tuko. Wanasema kwamba someone planted an explosive under a bridge na ilikuwa inafaa president atumie hiyo njia. Unajua watu hawajui, but Kenyan president is one of the most guarded people in the world. In fact, in Africa, Kenyan president, hata Uhuru Kenyatta alikuwa kwa hiyo list. Kenyan president ni number 3 most guarded people in Africa. So si rahisi kuassassinate president wa Kenya. It is near to impossible. Huwezi assassinate Ruto sahi. That guy is guarded mbaya sana. Ako na intelligence na ako na security na ako guarded. Namba ngapi? 3 in Africa. So kumtoa si ni ngumu. In fact, it is impossible. Na sahii watu wa tutam wanasema Singapore lazima tufike. Noma sana.
Breaking news, that is assassination attempt on the president of Kenya, William Ruto. There was a bomb under a bridge where he was supposed to pass through tomorrow during his planned visit in Migori. Can you imagine this? So police were trying to make sure that all roads, they are clear and safe before the president used them tomorrow. And this is when they discovered the explosive under the bridge. Right now they have closed all the roads on that bridge and they are not allowing anyone to use that road. Right now they are doing investigation to find out exactly who planted this explosive under the bridge and who want to take out the president of Kenya, William Ruto. I'm not sure if the president of Kenya is going to cancel his planned visit in Migori because they show that it's not safe for him anymore. Who knows, maybe there is more planned explosive targeting him. So we are waiting to hear exactly if he's still going to go through with his visit in Migori. I know Kenyans, they don't want William Ruto to continue to be their president, but I don't think it have reached to this point trying to take him out, like seriously, I don't think so. So I think these are his rivals in politics who are trying to send a message like, we can take you out if we want to, just step down or something. I don't know what is going on.
Yo guys, usikii bana mali president alikuwa apite huko akiingia Migori kwa hiyo bridge fulani. Mazee ati kulikuwa kumesetiwa kombora bana. Hadi watu wa hiyo area ati hawapiti mali places fulani fulani ati hawazipita. Ati wana suspect kumesetiwa kombora zingine most sana huko Migori County.
Mazee nakwambia ni ngori. Yaani kuna watu hadi wanawindana na prezo. Ni ngori champe.
A bomb has been found under a bridge ahead of President William Ruto's visit to Migori. Do you know what that means? I want to tell President William Ruto, please don't trust these people. Don't trust these people around you, Mr. William Samoei Ruto. These people's appetite to power is so, so high. These were the organizers of the 1982 coup against President Daniel Toroitich Moi. These people want power by force. These people don't know how to get power. They believe in overturning people's regimes. Please don't trust these people coming to you in the name of broad-based government. Bwana William Samoei Ruto. Mr. President, only person you can trust and the only people you can trust around you is people like Raymond Omolo, the people who have been with you, the people who fought with you for this government. But hawa wengine ambao wanakuja, hawa ni watu wenye wako na personal interest. And ndio maana unasikia wengine wao waliacha hadi kazi zao penye walikuwa wanafanya kazi, wakalipa Raila pesa mingi sana ili Raila awapee party ticket ya ODM. Hiyo sio siasa ya kusaidia watu wetu. Hiyo ilikuwa yao ya personal interest. Pesa yao wenye walitumia, yenye walipatia Raila, wairudishe. Tunataka kusema hivi Luo Nyanza, ile pesa yenye mlilipa Raila kuwapatia party ticket ya ODM, hiyo pesa imeisha. Hiyo pesa ilikufa na Raila, na mwenye amekufa hana deni ya mtu yoyote. Sasa wacheni watu wa Nyanza wapiganie rights zao kindly. And Mr. President, you be careful when you walking around these people.
Yes, hello guys, inasemekana kwamba kuna kilipuzi ambacho kimepatikana huko upande wa Migori, ambapo inasemekana kwamba Rais William Ruto alikuwa anatarajiwa kutembea katika maeneo hayo, lakini wengi ya Wakenya wanaona kwamba hii ni michezo tu ya town, lakini tunaendelea kusubiri tuone ni yepi yatakayotokea ama ni yepi yatakayokuwa yametokea hapo kesho. Michezo ya town. Hey, hii ni Kanairo.